Taarifa kwa umma ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hii ni kuhusiana na kitu ambacho kimefanywa na klabu ya Yanga mara baada ya kuichangia milioni 100 kukichangia Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bwana, wametoa tamko ama wametoa taarifa kwa umma wakizungumzia sakata hilo, ama wao mtazamo wao ni nini, ama wao tamko lao ni nini kuhusiana na hicho ambacho klabu ya Yanga imekifanya, kwa sababu kuna mashabiki pia wa Chadema ambao wanaishabikia klabu hiyo ya Yanga. Sasa kupitia ukurasa wao wa Instagram, Chadema wameweka hii hapa taarifa kwa umma ambayo imeandikwa: Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesoma taarifa iliyotolewa na klabu ya Yanga Agosti 14, 2025 ikitoa maelezo kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa na klabu hiyo kusaidia kampeni za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi CCM. Kwenye taarifa hiyo, Yanga imesema mchango huo ulitoka kwa mdhamini wa klabu hiyo GSM kupitia taasisi yake ya GSM Foundation. Taarifa hiyo iliyotokana na Yanga kuchangia pesa kampeni za CCM inakinzana na maneno ya rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Said ambaye ni kada wa CCM alionukuliwa na vyombo vya habari akisema Yanga imechangia CCM kiasi hicho na GSM imechangia bilioni 10. Taarifa hiyo ya Yanga tunaiona ni ya kuwahadaa wananchi juu ya kitendo chake cha kujihusisha na siasa. Chadema tunatambua kuwa Yanga ni klabu iliyounganisha watu wakati wa kudai uhuru enzi za ukoloni, ikiwa moja ya vilabu vyenye mashabiki wengi wenye itikadi mbalimbali za vyama vya siasa, inapaswa kubaki huru bila kujihusisha na siasa za vyama ili kulinda umoja na mshikamano wa wafuasi wake. Kitendo cha klabu ya Yanga kuichangia CCM kwenye uchaguzi mkuu ambao Chadema tutahakikisha ufanyiki kama marekebisho ya sheria za uchaguzi hayafanyiki, no, kwenye mabano no reforms no election, kinawabagua wafuasi wake wanaoamini kwenye vyama vingine vya siasa. CCM iliyoshindwa kulinda fedha za umma, iliyoshindwa kuwachukulia hatua wezi wa mali za umma, iliyouza rasilimali za nchi kwa wageni, inayohusika kuwabambikia kesi raia wake ikiwemo kesi ya uongo ya uhaini waliompa Mheshimiwa Tundu Lissu, haipaswi kuungwa mkono bali kutengwa na kuondolewa madarakani. Kuichangia fedha za kampeni CCM ni kubariki vifo vya raia kama Mzee Kibao, kubariki utekaji kama Wadeusi Soka na kubariki wizi wa kura kwenye chaguzi zetu. Kitendo cha Yanga kutumia fedha za wananchi wake ambao wengine sio wanachama wala mashabiki wa CCM kuzipeleka kukisaidia chama kimoja CCM ili kiendelee kubaki madarakani ni kwa dharau wanachama wake wanaoamini kwenye vyama vingine. Kitendo hicho cha Yanga kujihusisha na siasa pia kinakiuka ibara ya 4 ya 12 na 17 ya kanuni za shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA inayokataza mashirikisho, vyama na vilabu vya mpira wa miguu kujihusisha na siasa kwa namna yoyote ile. Siku zote michezo imekuwa ikiunganisha watu wenye itikadi na mitazamo tofauti na kuwafanya waache uhasimu wao. Ikumbukwe mwaka 2005 timu ya taifa ya mpira wa miguu ya Ivory Coast kwenye mechi yake ya mwisho ilipoifunga Sudani magoli 3-1 na kukata tiketi ya kushiriki kombe la dunia, wachezaji walipiga magoti na kuziomba pande mbili zilizokuwa zinapigana nchini kwao ziweke silaha chini, na kweli pande hizo zilitii maombi hilo na ikawa mwisho wa vita vya kisiasa vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Chadema tunaitaka Yanga kujiepusha na siasa na kwa namna yoyote ile ili kuhakikisha kuwa michezo inabaki kuwa jukwaa la umoja na kuwaunganisha watu na sio chombo cha kuwagawa wananchi. Pia tunaitaka Yanga yarudishe fedha hizo kwenye mfuko wa klabu ili kuwaheshimu wanachama na mashabiki wanaokichangia chama hicho, lakini wanaunga mkono vyama vingine ambao wanataka CCM iondoke madarakani ili Yanga itamke au la, Yanga itamke wazi kuwa klabu hiyo ni tawi la CCM. Aidha, tunaitaka Yanga iombe radhi kwa umma kwa kitendo hicho cha kuichangia CCM fedha za kampeni za uchaguzi. Mwisho, tunawataka viongozi wa Yanga kujitathmini kama wana uhalali wa kuiongoza taasisi hiyo inayowaunganisha Watanzania wote wenye itikadi tofauti za vyama vya siasa, kwani kiongozi ni alama ya umoja na mshikamano kwa anaowaongoza, ambapo anatazamiwa kujikita kwenye kuwaunganisha watu. Imetolewa Agosti 15, 2025. Brenda Rupia amesaini hapo, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chadema. Kwa hiyo ndio hivyo. Barua ni ndefu kweli kweli yenye kurasa mbili, lakini hiyo ni kuitaka klabu ya Yanga iombe radhi, lakini pia kwa kile ambacho amekifanya Chadema wanaona hakiko sawa. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo Chadema imetoa tamko, lakini pia imewasisitiza viongozi wa klabu ya Yanga wajitathmini ili kweli waone kama wana uhalali wa kuiongoza taasisi hiyo, kwa sababu Yanga inaunganisha Watanzania wote wenye itikadi tofauti za vyama vya siasa, kwani kiongozi ni alama ya umoja. Umeelewa vizuri. So Chadema wamezungumza hivyo kwamba kiongozi ni alama ya umoja na mshikamano, na kwani anawaongoza watu ambao wana itikadi tofauti tofauti. Umeelewa vizuri. Lakini pia wameitaka klabu ya Yanga irudishe fedha hizo kwenye mfuko wa klabu ili kuwaheshimu wanachama na mashabiki wanaokichangia chama hicho, lakini amini wanaichangia klabu hiyo ya Yanga, lakini pia wanaunga mkono vyama vingine ambao sio CCM, ili kuwaheshimisha, kwa sababu kutakuwa na vinyonge. Na of course kumekuwa na comment tofauti tofauti. Wanachama na mashabiki wa Yanga inaonekana hawajapendezwa na kitendo hiki, hasa ukipita kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii. Lakini pia hata siku ile ambapo Yanga waliposti posti hiyo, walifunga comment kuonesha namna gani wananchi walivyochukizwa, kwa sababu walivamia uwanja wa comment, lakini pia wakaenda kucomment kwenye posti tofauti tofauti zingine. Kwa hiyo moja ya kitendo ambacho wengi hasa mashabiki wa Yanga hawajakipenda. Wanasema ila Chadema wako vizuri sana jamani. Wanasema Oktoba 29 tukuta okay barabarani kudai reforms. Wanasema dada unanikosha sana kwenye uandishi wa barua na upangiliaji wa maneno. So mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Brenda Rupia, huyu jamaa anasema kwamba anamkosha sana vile ambavyo anaandika. Anasema da, mnawapelekea moto sana Bongo Wazi jamani, wanachanganyikiwa. Anasema andiko bora sana, ni muhimu viongozi wa Yanga wakajitenga na hii kashfa, wajitokeze kwa uwazi kabisa, waueleze umma na mashabiki zao kuhusu hii situation. Ni aibu kwa klabu kubwa kama Yanga kuvunja kanuni za soka makusudi. Unasema mimi kama mwana Yanga lialia na Chadema dam dam na nilishawasamea but no reforms no election. Kwa hiyo ndo hivyo, hicho ndicho ambacho kilichoandikwa na Chadema. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.